Karibu katika uchambuzi wetu wa hii msikilizaji, tumeangalia masuala mbalimbali duniani tukianzia huko Afrika Mashariki. Tanzania inaelezwa kwamba na shirika la afya duniani WHO kwamba yatarajia kujiunga na mpango wa kimataifa wa kugawa chanjo katika nchi maskini COVAX. Na hali ya maambukizi ya virusi vya korona huko Uganda inatisha, watu 49 wafariki ndani ya saa 24. Na kutoka huko Kenya tutakuarifu zaidi kuhusu kisa cha kutoweka mshauri wa masuala ya kiusalama Mwenda Mbijiwe, kisa ambacho ni gumzo hivi sasa huko Kenya. Utasikia dada yake anavyosimulia zaidi. Asante kwa kuwa nasi katika matangazo yetu haya. Unaweza kuchangia kupitia ukurasa wa Facebook na vilevile Instagram na kuhusiana na ripoti ambazo utazisikia na bila shaka kuhusiana na ulioyasikia kwenye taarifa ya habari. Tunaanzia uchambuzi na habari kuhusiana na shirika la afya duniani WHO linasema kwamba Tanzania ina matumaini ya kujiunga na mpango wa kimataifa wa kugawa chanjo kwa nchi maskini wa COVAX. Hii ni ishara ya hivi karibuni inayoonyesha nchi hiyo ya Afrika Mashariki imebadili mwelekeo wake kuhusu janga la virusi vya korona kufuatia kifo cha rais wake aliyetilia shaka chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 na uwepo wa korona, hayati John Magufuli mwezi Machi mwaka huu. Bruce Amani anayo maelezo zaidi.
Afisa wa WHO amesema chanjo huenda zikawasili Tanzania katika kipindi cha wiki 2 zijazo. Tangu aliposhika hatamu za uongozi mwezi Machi, Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan amechukua hatua za kuifanya Tanzania iendane na viwango vya kimataifa vya afya katika ufuatiliaji wa ugonjwa wa COVID-19. Kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika, nchi hiyo yenye wakazi milioni 58 ni mojawapo ya mataifa manne ya Afrika ambayo hayajaanza kampeni ya utoaji chanjo dhidi ya korona. Mkurugenzi wa shirika la WHO barani Afrika, Matshidiso Moeti, ameuambia mkutano na waandishi wa habari kwamba wamepokea taarifa kuwa Tanzania sasa rasmi inachukua hatua kujiunga na mpango wa COVAX. Richard Mihigo wa mpango wa utoaji na kuendeleza chanjo barani Afrika amesema Tanzania tayari imeshachukua hatua za awali kuwasilisha fomu ya kuomba chanjo kupitia mpango wa COVAX na kuanza kuandaa mpango wa kupeleka chanjo. Mihigo ameuambia mkutano na waandishi wa habari kwamba wanatarajia chanjo hizo zitawasili Tanzania wiki chache zijazo. Maafisa wa Tanzania hawakupatikana kutoa kauli kuhusu suala hili. Moeti amesema wanaihimiza Tanzania kuwapa taarifa za korona ili waweze kuchukua hatua madhubuti kabisa katika kutoa msaada, kwa kuwa sasa nchi hiyo inapania kulikabili janga hilo kupitia chanjo. Sambamba na hayo, mkurugenzi huyo mkuu wa WHO barani Afrika amesema visa vya COVID-19 viliongezeka kwa zaidi ya asilimia 20 wiki baada ya nyingine katika nchi takriban 24 za Afrika, na ufanisi wa kuwadunga chanjo wa Afrika unaendelea kwa mwendo wa kinyonga, huku asilimia 0.79 ya watu wakiwa wamechanjwa barani humo. Moeti amesema Afrika inajikuta katikati mwa wimbi la tatu la korona na wameshashuhudia nchini India na kwingineko jinsi ugonjwa wa COVID-19 unavyoweza kurejea kwa kasi na kuielemea mifumo ya afya. Visa vipya vya maambukizi vimeongezeka hadi takriban asilimia 30 katika kipindi cha wiki moja iliyopita na vifo vimepanda kwa asilimia 15, huku mataifa matano yakiwakilisha asilimia 76 ya visa vipya vya maambukizi yakiwemo Afrika Kusini, Tunisia, Zambia, Uganda na Namibia.
Asante sana Bruce Amani. Bila shaka chanjo ni muhimu. Msikilizaji, unaweza kutuandikia ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Je, utakuwa tayari kupata chanjo? Kwa sababu chanjo hizo ni muhimu. Tunakwenda Uganda ambako nchi hiyo imerekodi idadi ya juu ya vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 tangu kuanza janga hilo, ambapo watu 49 wameripotiwa kufariki katika muda wa saa 24 zilizopita. Hayo yanajiri wakati jumuiya ya wakimbizi mjini Kampala ikilalamika kubaguliwa katika utoaji wa chanjo, hali ambayo wanasema inazidi kuhatarisha sio wao tu, bali hata Waganda wanaoishi nao. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti ifuatayo.
Pilikapilika za kupata chanjo zinashuhudiwa sehemu mbalimbali za Uganda kufuatia kasi ya wimbi jipya la maambukizo ya COVID-19. Hapo awali wengi walionyesha kutovutiwa kupata chanjo, lakini kadri hali inavyozidi kuwa ya hofu na mashaka, idadi kubwa ya watu inataka kupata chanjo. Ila kuna kundi la watu wanaodai kubaguliwa kupata huduma hizo. Wao ni jumuiya ya wakimbizi wanaoishi mjini Kampala.
Douglas Bulongo ni rais wa jumuiya ya wakimbizi wanaotokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wanaenda kwa hiyo masenta yenyewe walitia, kwani wanakuwa na ID card, ID ya wa refugees, na waweze kuwapatia chanjo. Ni big challenge yenye tuko nayo, italeta shida ndani ya mji wa Uganda, Kampala.
Katika mkutano wao na wakuu wa shirika la wakimbizi la Umoja Mataifa UNHCR, wawakilishi wa makundi ya wakimbizi kutoka mataifa 9 walielezea masikitiko yao kuhusu jinsi mikakati ya kudhibiti COVID-19 nchini Uganda inavyokosa kuwahusisha, kuanzia kuwahamasisha hadi kupata chanjo. Mojawapo ya vielelezo kuhusiana na madai yao ni fomu inayotolewa kwa mtu anayechanjwa ambayo iko katika lugha moja tu ya Kiingereza. Jean Pierre Amudu ni mwanaharakati wa haki za binadamu.
I've not seen a single consent form of this vaccine in another. Yet, as I told you, Somalis speak Somali, Congolese we speak French and Swahili.
Sijaona fomu hata moja ya kukubali kuchanjwa katika lugha nyingine ila tu kwa Kiingereza.
So it would be very important if these consents
Lakini tukumbuke tuna wakimbizi wa Somali, wale kutoka DRC wanaozungumza Kiswahili na Kifaransa. Ingekuwa muhimu sana kama fomu hizo zingetafsiriwa kwanza.
are translated.
Ongezeko la idadi ya wagonjwa mahututi wa COVID-19 wanaohitaji gesi ya oksijeni limebaki kuwa changamoto kubwa kwa wafanyakazi wa afya. Watu wasiopungua 30 wameripotiwa kufariki katika hospitali kuu ya Mulago baada ya kukosa kupata gesi hiyo kwa wakati. Baadhi ya familia zimeamua kujinunulia na kuweka akiba za gesi hiyo majumbani kwao, lakini wataalamu wanaonya kuwa hiki ndicho chanzo cha wengi kupoteza maisha, kwani hawashughulikiwi ipasavyo nyumbani. Daktari Monica Musenero, ambaye ndiye mshauri mkuu wa serikali kuhusu magonjwa ya milipuko, amesema
This attempt for people to use oxygen at home has led
Jaribio la watu kutumia oksijeni kwa kujitibu wakiwa nyumbani ndiyo limesababisha kasi ya ongezeko la vifo. Hatushauri watu kutumia oksijeni nyumbani. Mgonjwa yeyote anayehitaji oksijeni anafaa kwenda kwenye kituo cha afya.
facility.
hali ni mbaya katika hospitali na vituo vya afya vya umma ambako watumishi wanapambana kuwahudumia wagonjwa bila vifaa kinga vya kutosha. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na msikilizaji, tuelekee huko Kenya ambako katika nchi hiyo imeshuhudiwa siku za karibuni visa vya watu kutoweka katika mazingira ya kutatanisha na kisha kupatikana wakiwa wameuawa. Mwenda Mbijiwe, mshauri wa masuala ya usalama na mchambuzi wetu hapa DW, anaripotiwa kutoweka kwa siku 5 sasa, hali inayozusha wasiwasi kwa familia yake. Mwenzangu Tatu Karema alizungumza na dada yake Tamara Mbijiwe aliyethibitisha kutoweka kwake.
Mbijiwe alitoweka mnamo Jumamosi tuseme mwendo wa saa 1:30 na alikuwa anaelekea nyumbani Meru. Hiyo siku ya Jumamosi alimpigia mamake akamwarifu kwamba anasafiri kwenda Meru, lakini atafika kama amechelewa usiku. Kisha kitu saa 2 usiku akampigia akimwambia ameondoka. Sasa baada ya hapo hakukuwa na mazungumzo ya aina yoyote, hakukuwa na kitu chochote.
Kwa hivyo tuseme mumeripoti tukio hili polisi ama?
Ndio, tumeripoti Central Police Station Nairobi, na bado uchunguzi unaendelea.
Na kwa upande mwingine, msikilizaji, kuhusiana na kisa hicho hicho tumezungumza pia na George Musamali. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya usalama na vile vile ni mshirika wa karibu wa Mbijiwe. Msikilize.
Hatuwezi sema sahizi, lakini kwa kawaida mtu akipotea hivyo nchini Kenya tumeshuhudia visa vingi kama hivyo vya watu kupotea na baadaye huwa wanapatikana kwamba wamewawa, na hatujaipata ripoti kamili hivi vifo vilisababishwa na nani ama ni kwa sababu gani.
Na sasa tuseme uchunguzi umefikia wapi hivi sasa?
Nafikiri kulingana na maafisa wa polisi ambao nimezungumza nao, wanasema wanajaribu kufuatilia mawasiliano yake ya mwisho, maanake wale watu ambao walikuwa wanawasiliana naye mara ya mwisho ndio wale watu ambao wanaweza kuwa na habari zaidi kuhusiana na kupotea kwake Bwana Mbijiwe, na hili ndio hilo jambo ambalo polisi wanafuatilia wakishirikiana na zile kampuni za simu za mkono kama vile Safaricom, maanake alikuwa anatumia ile laini ya Safaricom na hali kadhalika Airtel. Hao ndio ambao polisi wanafanya kazi nao kwa karibu ili kuweza kujua saa alizungumza na kina nani na wale waweze kuhojiwa ili watoe habari zaidi kwa polisi. Hakuna cha ziada, manake mpaka hivi sasa ilibidi baada ya familia kupiga ripoti kwa polisi ndipo waliingia katika mtandao wa kijamii ili kuweza kuwarai umma iweze kuwasaidia kutafuta Bwana Mbijiwe yuko wapi mpaka hivi sasa.